Kile ambacho utakiona kwenye neno tu ndo ambacho utakiishi bro. Ambacho huwezi kukiona hata watu wangekuombea wote. Mungu anasema siwezi kuvuka mpaka wa neno. Huyu ndugu nampenda lakini lazima afe sasa kwa sababu hajui kama anapaswa kuishi. Spend your time with your Bible. Umo ndo kuna hatima. Umo ndo kuna maisha marefu. Umo ndo kuna utajiri. Umo ndo kuna maendeleo. Umo ndo kuna revo ambazo wanadamu wengine hawajakanyaga. Bwana apewe sifa tena. Sasa tuzungumze haraka haraka, dhambi inaathirije kesho ya mtu au hatima ya mtu? Jambo la kwanza, dhambi inakata mahusiano kati ya mtu na Mungu. Dhambi inaharibu hatima ya mtu au ukubwa wa kesho ya mtu. Kwa njia gani? Kwa kukata mawasiliano kati yake na nani? Na Mungu. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana si mfupi hata asiokoe, wala sikio lake si zito hata asikie. Namba mstari wa pili sasa anasema lakini, ukishaona lakini maana yake zingatia kinachofuata. Lakini dhambi zenu na maovu yenu vimewafarakanisha na Mungu, hata hataki kuwasikia. Ukishasikia kufarakana, maana yake ni mawasiliano yamekatika. Maana yake watu wawili waliokuwa na lugha moja hawana lugha moja tena. Maana yake waliokuwa wanashirikiana washirikiani tena. Sasa sikiliza, kama ambavyo samaki ameumbwa kuishi kwenye maji, akitenganishwa na maji, hata kama atapumua kwa muda kadhaa, lazima afe. Ndivyo ambavyo mtu yeyote akijaribu kuishi bila uwepo wa Mungu, hata kama ni smart kuliko kawaida, ni A student, ana IQ 200, anapata GPA ya 4.9 kati ya 5, ni swala la muda atakuwa fara kwenye maisha.